Mbelejaga eyombeleja baheu unene nalilumba zigizigi Kwengigembe.
Kwenhe gembe. Ali mazuri nagolo mbelejaga gete gete.
Mazuri nagolo mbelejaga eyombeleja baheu unene nalilumba zigizigi Kwengigembe.
Kwenhe gembe. Nalemile ku.
Nalemile no kona mamuze.
Nalemile ku.
Nalemile no kona mamuze.
Ejono mpu.
Ijono.
Kwenhe gembe.
Tukasema tukimaliza hapa kupata bima ya afya tutaanza kwenda kwenye kata zingine. Wakati tumeanza hapa tukalipa fedha, hapo katikati wamebadilisha tena utaratibu. Gharama kutoka 10,000 imeanza kuwa shilingi 30,000. Sasa kata zingine tumekwama. Lakini na bahati nzuri hapa tumefanikiwa. Kwa leo nimeona nije nikabidhi kadi zenu ili muweze kutumia hizo bima kwa ajili ya familia zenu. Umoja ni ushindi, katiba yetu, taifa letu. CCM mpya, Tanzania mpya, wilaya mpya, kata mpya. Kwa hiyo ndugu viongozi, hii ni asante yangu ya kazi mliofanya ya Chama cha Mapinduzi na kazi mlionisaidia wakati wa uchaguzi. Tumefanikisha kushinda kwenye kata ya Ngudu. Hii ndio asante yangu ndugu zangu. Kwa mimi sitaki kuchukua muda mrefu sana, hizi kadi ni nyingi. Tutatoa sisi kwa baadhi ya viongozi, zingine tutamwachia mwenyekiti na katibu atahakikisha kwamba kila mmoja aondoke na kadi yake ya bima. Sawa ndugu zangu, ili mrudi mapema. Tunajua muda huu ni wa mavuno, watu wako kazini, na nyie pia mnafahamu mkutano wa MANSOOR huwa haichukui muda. Tunaenda kwenye kazi, tunamaliza kazi, tunaachana ili mambo kila mmoja aende kwake akafanya kazi, au sio ndugu zangu? Bado nina kikao Mwankulwe, nina vikao vinne Mwankulwe. Kuna WDC, baadaye kuna kikao Bugunga, kuna kikao Luhala, kuna kikao Mwankulwe. Hakikisha kwamba Ilula, Mwakilambiti, Mwankulwe na Shilembo kata zote nne zipate umeme, ili tuhakikishe kwamba jimbo letu lote kata zote zina umeme, zinapata umeme. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tuko kwenye huo mchakato kwenye wilaya yetu. Tunawasha umeme kwenye kijiji cha Sanga ambako ilikuwa hakuna umeme, na pia Kilyaboya na Chamela kuna utaratibu wa kuanzisha mara moja tupate umeme kwenye vijiji hivi vya Kilyaboya na Chamela hatuna umeme pale, au sio? Kwa hiyo tunategemea kupata umeme pia maeneo haya mawili.
Kwa kweli unajitahidi sana. Ukipita kwenye jimbo lako mambo ni mazuri kwa kweli kuliko majimbo mengine.
Baba nzuri.
Sijasema kwa sababu mimi sijawahi kukuona, ila huwa nakuja huku na ninapata moja mbili tatu. Unajua wanawake ndio wenyewe. Kwa hiyo ukisikia wanawake wanamsifia mtu ujue anafanya vizuri, na akifanya vibaya pia huwa wanasema, kwa sababu wanakipenda chama chao na hawataki kuharibikiwa.
Wanapenda. Ndio sawa.
Kwa hiyo wanakusifu sana, lakini tunakuomba uendelee, maana ukifanya vizuri, sisi mwaka kesho hatupati shida ya kuwanadi wagombea wetu. Tunapokuwa na changamoto nyingi, tunapata shida ya kuwanadi pia wagombea wetu, kwa sababu tuliahidi. Kwa hiyo tunakwenda kuwaambia kwamba tuliahidi, tumetekeleza na tunaendelea kutekeleza. Kwa hiyo tunakupongeza sana.
Mimi nashukuru na mimi pia waheshimiwa madiwani wako humu wananipa ushirikiano mzuri, tuko pamoja. Wanajua style yetu sisi tukienda kwenye kikao hatufanyi kikao, mimi huwa sifanyi kikao cha kata. Nafanya kikao cha kijiji. Kwa hiyo naenda kwa walengwa moja kwa moja. Sisubiri kuwaita. Wengine wazuri hawaji. Kwa mimi nawafuata nyumbani. Huwa tunafanya vikao vya kata, ya kijiji na vitongoji. Kwa maana unapata walengwa huko huko. Kwa unazungumza huko wako nyumbani kwao, unazungumza nao, wanakuelewa. Huwa tunazunguka kwenye kijiji kwa kijiji, sio kwenye kata. Kwa hiyo ndio mbinu tunatumia, tunashirikiana. Na wanajua vikao, mimi nafanya vikao karibu 6-7 kwa siku. Huwa nakimbia kama moto.
Kwa sababu hakuna maneno, ni vitendo.
Unawaambia kwamba niliwaahidi hiki nimetekeleza.
Tumemaliza, haya tunasogea. Unajua ile biashara ya kuita watu, nina scarf leo, labda niwape kila moja scarf moja angalau basi imekuwa ni bahati.
Fungua tuone kalichomo. Ndani yake.
Lakini leo naamini familia yangu mimi nikifika pale nyumbani hawatakusahau maishani. Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge, wazo lako hili, ndoto zako hizi, naomba uendelee. Umetusaidia majembe mpaka sasa hivi familia yangu mimi nashukuru. Kila tunapokwenda kulima tunasema faida ya mahasuli. Leo bima napeleka, nasema hii bima nimepewa na nani? Na mheshimiwa mbunge wetu. Ni furaha ya moja kwa moja katika familia yangu. Kuliko ungenipa 10,000 hiyo, leo ningeenda kwenye bar, ningekunywa soda na hawala yangu tungemaliza. Hata nyumbani nisingefika.
Zamani tulikuwa tunakutana tunasalimiana, unatupa shilingi 5,000 kama alivyosema mjumbe, lakini leo umekumbuka mpaka na wale walioko nyumbani, watoto wangu, ili waendelee kuishi, watakapougua waende hospitali wapate matibabu. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Jimbo la Kwimba ni la kwako mpaka pale utakaposema sasa yatosha.
Wakisikia tu MANSOOR anakuja, wanasema yule ni mtoto. Kwa hiyo sisi, wewe ni mtoto wetu tu mpaka kufa, tuko pamoja na wewe.
Lakini Mwenyezi Mungu aendelee kukutumia, akutie nguvu, akupe ujasiri, usiogope. Tunasoma katika maandiko matakatifu, Nabii Daudi alikuwa ni mtoto mdogo, lakini alichaguliwa na Mungu na udogo wake aliweza kupigana na akashinda. Pigana mbunge wetu ili Kwimba iheshimiwe, ili Kwimba ionekane. Hatuna mbunge mwingine anayetujali kama wewe. Tangu enzi ambapo tumepata wabunge, hatujapata mbunge kama wewe unayeweza kujali afya hata za wananchi wako, unayeweza kujali hata viongozi wako ambao wako chini yako, unawapa moyo, unawatia nguvu na kuwa na hali ya kufanya kazi. Nikuombe uendelee kuwa na moyo huo huo, uwe na moyo. Lakini jambo moja ambalo nalipenda kwako, uendelee kujishusha. Mtu anayejishusha Mungu huwa anamuinua, na neno la Mungu inasema kwamba Mungu huwashusha wale wanaojikweza, lakini wale wanaomtegemea Mungu, Mungu huwa anawainua. Nina imani Mungu atakuinua, na ndoto zako ulizo nazo katika maisha yako Mungu atakutunukia, na Mungu atakupa ujasiri wa kufanya kile unachokitaka. Na nikuombee kwa Mungu wewe pamoja na familia yako na uongozi wako mzima ambao unakuzunguka. Mwenyezi Mungu akutie nguvu na Mwenyezi Mungu akubariki. Na hata katika kazi ulionayo hii kwa siku hii ya leo, ni kazi ni ngumu ya kuzunguka kwenye jua, wakati mwingine huli wala hunywi kwa ajili ya wananchi. Inaonekana wewe ni mtumwa wa Yesu Kristo ambaye
Na furaha mpaka kwenye kitofu changu. Baba, naomba Mungu akubariki sana. Kwimba ilikuwa na wabunge wengi, hatukuona mambo kama unayotufanyia haya. Umetujali afya zetu. Sasa hivi afya ni mgogoro. Mbunge wangu, tunakuahidi wewe hatutakuacha maisha ng'o. Asante, ubarikiwe na Mungu akuzidishie kabisa ulipotoka ukatutengenezea bima zetu, akubariki zaidi na zaidi. Asante, ubarikiwe baba yangu.